Fupi. Haya, mzee Karama anaanza kufungua.
Mzee Karama endelea kufungua zote zote
Kufungua mzee Karama, zifungue moja biskuti. Fungua biskuti mzee Karama tu wale.
zote. Haya, wa kwanza ni Kachai.
Nani? Mimi nataka tende ule
Anaanza kugawa mzee Karama mwenyewe. Anasema
Mzee Karama anagawa mwenyewe kwa nidhamu.
Hii mgawaji ila tende nagawa mwenyewe.
mzee Karama. Sawa baba.
Sawa kabisa.
Haya. Anza kuwapa, kachukueni.
Hapo nyimbo na washabiki wa Yanga ndio wenye njaa.
Wache wote mtapata.
Mwacheni.
Mwacheni bwana.
Acha chukue. Acha chukue moja, chukue.
Mwacheni.
Chukue. Endelea kufungua tende baada ya kugawa biskuti anaendelea na kugawa na tende kwa ajili ya kuipongeza Yanga kuingia fainali. Huyu mzee ni mpenzi wa Simba, lakini amefurahishwa na kitendo cha Yanga kuingia fainali. Amesema ni heshima kwa Tanzania. Ushindi wa Yanga ni ushindi wa Tanzania wote.
Heshima kwa Tanzania. Ushindi wa Tanzania wote.
Haya.
Wewe ane Yusufu kanawe mikono huko sasa uje utugaie. Nawa mikono.
Kwa hivyo tende ndio hizo hapa zimefunguliwa na mzee Karama, na anasema kwamba wote watapata tende. Na mzee Yusufu ndio anasema kwamba mzee Karama wanasema yeye na mzee Yusufu watagawa tende kwa pamoja.
Jamani, anachukua
Hawa wapenzi wa soka wakishirikiana na mzee Yusufu.
Haya, nipe basi. Wewe Yusufu. Yusufu.
Hapana, hata mna furaha tu.
Yusufu.
Leo ni furaha tu. Wacheni chukueni. Wote mtapata biskuti. Biskuti zinaendelea kugaiwa na wapenzi na wa Simba na Yanga wote wameshirikiana katika sherehe ya pamoja ya kuwapongeza Yanga kuingia fainali.
Yusufu.
Hawa wameshirikiana na mzee Yusufu wa Yanga na mzee Karama wa Simba, kwa pamoja wameshirikiana kutuletea sadaka za biskuti na tende katika pamoja, na zote zinaendelea kugaiwa.
Kwa kuingia fainali na napongeza, namtakia kila laheri, na nasema Mwarabu akija hapa afe.
Ushindi uendelee.
Ushindi uendelee. Yanga
Ushindi uendelee.
nyuma mwiko.
Mwiko. Yanga juu.
Juu zaidi.
Weka chini.
Umekata?
Yanga juu.
Mbona hujakata?
Subiri tunamkabidhi.
Hawa ni wapenzi wa soka wa mkoa wa Arusha, wamekusanyika pamoja, wamekuwa kitu kimoja na tumekuwa taifa moja, wote tumeungana kusherehekea ushindi wa Yanga. Ushindi wa Yanga ni ushindi wa Watanzania wote. Kwa hivyo yeyote katika timu yetu ya Tanzania itakayeshiriki mashindano ya kimataifa, basi ujue wanaiwakilisha taifa la Tanzania. Kwa hivyo tunaweka utimu nyuma na tunaweka utaifa mbele.
Mina.
Kwa pamoja tunasema Yanga!
Ushindi uendelee.
Yanga!
Ushindi uendelee.
Mzee Yusufu, toa kauli yako. Mzee wetu Yusufu, toa kauli.
Hapo hapo. Hapo hapo ulipo.
Yusufu, ongelea Yanga.
Toa kauli. Ongelea, toa.
Hapo hapo ulipo.
Shabiki wa Kolo asikae kwenye kamera.
Yaani unafaa kulazimishwa kabisa.
Nawashukuru viongozi wa Yanga kwa kuifikisha timu.
Kachai akae mbali.
Mimi la kwanza nampongeza Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhamasisha michezo na hamasa yake imeongeza kwa timu zetu mbili za Simba na Yanga kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia ninampongeza Ghalib Said Mohamed GSM kwa namna alivyowekeza katika Yanga
Wa GSM.
Kunyanyua kwa kiasi.
na kanyanyua Yanga kwa mazingira yote yalikuwepo. Kwa hiyo Yanga mafanikio yake ni GSM. Kajitoa muhanga kuifanikisha Yanga hapo ilipofika. Na tunamshukuru sisi wana Yanga kwa mchango wake mkubwa.
Engineer Hersi.
Na Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, pamoja na makamu wake Arafat Said, wote wamejipanga, wamewezesha Yanga ilipofika. Tunawashukuru sisi mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga.
Wote wamegaiwa, wote
Kachai
wanaendelea kugaiwa tende na biskuti na tena mzee Yusufu, na sherehe zinaendelea hapa. Sherehe fupi ambayo imefanyika kuwapongeza Yanga kuingia fainali.
Hamuondoki.
Wote wamepewa hapa, ni wapenzi wa soka pamoja, wamesherehekea kwa pamoja. Wote ni wapenzi hapa, wako pamoja. Simba na Yanga wamejumuika kwa pamoja na kugaiwa, inaendelea kugaiwa mzee
Wakina sauti kule.
kwa sherehe.
Mzee wa tunawapongeza Young African kwa kuingia fainali na tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah kombe libakie hapa Tanzania. Habari ya utani wa ushabiki wa ushari ushari, matusi na nini hakuna. Simba na Yanga tumekuwa kitu kimoja, kombe libakie Tanzania.
Mpongeze swaiba wako Mustafa Ismail.
Mustafa Ismail, tumeanzia sherehe hapa kwenye mabasi ya Loliondo, kijiwe cha kahawa cha Haruna, tunakuja kwako. Sherehe ziendelee, kupigwa mtu kuendelee, Mwarabu akija afe.
Asante. Sadakta, asante. Yanga. Sherehe zinaendelea na mzee wetu Karama sasa hivi ameanza ugawaji na mzee Yusuf kwa pamoja wanaanza ugawaji wa sadaka ya tende kufurahia ushindi wa Yanga. Anaanza na dada yetu hapa ambaye ndo anaanza kupokea tende kuonesha kwamba mwananchi Mtanzania kwamba rais wetu ni mwanamke na tumempa kipaumbele mwanamke, na shughuli inaendelea na wanaendelea kugawa tende.
Hapa
Mzee Karama wakishirikiana na mzee Yusufu wanaendelea kuwapa furaha wananchi kwa kuwapa tende. Haya, endeleeni mzee Yusufu, endeleeni kugawa tende. Haya, endeleeni kugawa tende, watu wanaanza kuwapa.
Tunaanza kutoa tende.
Wapeni
Anayepewa naomba eneo ile. Na naambia kabisa anayepewa, namjua namba, anayepewa anatakiwa aondoke.
hapa. Wanaendelea, sadaka ya tende inaendelea hapo, na watu wanapewa katika furaha kuonyesha umoja na upendo. Sadaka
Wewe Yusuf wewe.
watu wanaendelea kupewa tende, sadaka ya tende inaendelea.
Ni nyingi.
Wapi?
Sasa ushapewa ondoka bana.
Watu sadaka ya tende inaenda kupewa, wote wanapewa tende. Tende inaendelea, wananchi wanaenda kupewa tende, wote wanapata tende na shughuli inaendelea.
Tusogee. Watu sogee wengine wapewe bana.
Ugawaji unaendelea. Hapa inaendelea tende na vile vile tumepewa ofa ya kahawa.
Jamani, tunaanza pole.
Wote tende na kahawa wanapewa, ambaye imetolewa na mzee wetu Mzee Karama kufurahia ushindi wa wana Yanga. Kwa hiyo sherehe ndio tumepewa ofa ya tende na kahawa. Wote. Kwa hivyo wote wanapewa kahawa na tende. Na shughuli inaendelea na watu wamefurahi kwelikweli kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wapenzi wa soka wote wa mkoa wa Arusha, tunapenda kutoa pongezi kwa Da Yanga African kwa kuingia fainali ya kombe la shirikisho. Sisi kama wapenzi wa soka tumesema kuanzia leo mambo ya vijembe, Usimba na Uyanga tuweke pembeni, hayafai.
Utaifa kwanza,
Utaifa kwanza. Kwanza sasa hivi ni marufuku kwa mpenzi yote wa Simba au Yanga kupigana vijembe. Sasa hivi ni kupongezana na kuwa kitu kimoja na kuhakikisha kwamba Yanga wanachukua kombe la shirikisho. Heshima ya Yanga ni heshima ya Tanzania yote.
Tanzania nzima, Tanzania nzima.
Heshima ya Simba ni heshima ya Tanzania yote. Tuwe kitu kimoja, tuwe na lengo moja la kuletea maendeleo soka letu, mpira wetu ufahamike dunia nzima. Kwa hivyo tuweke utaifa mbele, tuweke Usimba na Uyanga nyuma. Yanga oye!
Anaonekana.
Oe!
Simba oye!
Oe!
Soka la Tanzania oye!
Oe!
Kazi iendelee.
Ndio sekunde 52 bado, endelea kuongea. Bado sekunde.
Kwa ufupi, na ushukuru uongozi wa Yanga kwa kuifikisha kwa Yanga
Ndio.
Kachai toka hapo bwana.
ilipofika, na tunaombea kila la heri kwenye mchezo wa fainali.
Yanga siwapendi, mimi sio mnafiki.
Unasemaje?
Yanga ifanye vizuri, iendelee kutupa raha sisi wa Tanzania.
Siwapendi.
Ndio. Sawa sawa. Yanga! Yanga!
Ushindi uendelee.
Hawa ni wapenzi wa Yanga waliokusanyika katika maeneo hapa Sheikh Amri Abeid, maeneo ya Loliondo, wote kwa pamoja wamekusanyika na kuwa na sherehe ya pamoja, furaha ya pamoja. Hii sadaka imeletwa na watu wa Simba, wamekuja kutuletea ndugu zao wa Yanga. Hii sadaka ya biskuti hapa imeletwa na tende katoni moja, vyote vimeletwa na mzee wetu mzee Karama akishirikiana na wapenzi wenzake wa Simba.
Tende
Kazi iendelee.
Yanga.
Sherehe zinaendelea na watu. Na njoo, bwana njoo. Toa maoni yako kuhusu furaha yako juu ya Yanga kuingia finali.
Kwa kweli kwa mimi sina ninachomdai Mheshimiwa GSM wala Profesa Nasreddine Nabi wala wachezaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hapa timu ilipofika, nasema tu kwamba pia tunampongeza Mama Samia kwa kuziwekea mikono Simba na Yanga. Mwingine ameanguka, mwingine anaendelea na masomo. Kwa hiyo tunasema nchi iendelee, kwa pamoja tushikamane, tufike mahala tusizodoane. Ushindi wa Yanga ni ushindi wa wananchi wote. Nikisema Yanga unasema ushindi uendelee. Yanga!
Ushindi uendelee.
Yanga!
Ushindi uendelee.
Asante kwa leo.